Nyingine ambayo Young Africans inatajwa kwamba amekamilisha ni sajili ya bwana mdogo Edmund John, mchezaji wa zamani wa Serengeti Boys. Sasa hivi alikuwa anacheza ama bado ni mchezaji wa Singida Black Stars, shai pia kucheza Geita Gold. Nimemtazama Edmund John na hapana shaka wewe pia umemtazama kwenye clip hapo nyuma. Ni mchezaji mzuri, no doubt, mchezaji mzuri sana akishambulia kutokea kushoto, lakini anatumia mguu wa kulia. Mchezaji mzuri sana, moja kati ya inverted wingers wazuri sana wa kisasa. Umri wake of course no doubt, bado ana muda wa kuendelea kujifunza na bado ana muda wa kuendelea kudeliver kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, sio? Nimejaribu kutazama maingizo mengine mapya ya wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga ambao wanacheza kwenye nafasi zinazofanana na ambayo anaicheza yeye bwana mdogo Edmund John. Celestin Ecua anaweza kuoperate maeneo yote ya mbele. Bwana mdogo Clement Mzize ambaye ni mchezaji ambaye of course yuko hapo kwa misimu zaidi ya miwili sasa, anaweza kuoperate maeneo yote mbele kama ilivyo kwa Edmund John. Wako pia wachezaji pale ambao ni mawinga na hawapati nafasi kama Faridi Musa Malik Shah. Wako kina Dennis Nkane. Kwa hiyo bado napata mashaka kama Edmund John ataenda kupata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans, lakini sitaki nizungumze sana kuhusu hili kwa sababu yote ni maamuzi ya Romain Folz na wasaidizi wake, lakini for me itoshe tu kusema ni mchezaji mzuri, na pasi na shaka wewe kama mwana Young Africans na usiyekuwa shabiki wa Young Africans una appreciate uwezo wa Edmund John, mchezaji mzuri sana lakini kwa quality ambazo ziko Young Africans na zile ambazo zinaendelea kuongezwa, sidhani kama kutokuwa kuna nafasi kwa Edmund John kuangalia ama kupata uwezekano wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini nisizungumze sana. Wewe mwenyewe utakuwa shahidi kwa zile signings ambazo Young Africans wanazifanya na kwa wale wachezaji ambao wapo mawinga kina Pacome Zouzoua sijawataja, kina Maxim pia, wachezaji wengi sana, lakini of course tusiongee sana, lakini pia yuko bwana mdogo Juma Popo ambaye nitamzungumza kwenye video ambayo inafuata usiku huu. Asante.